Nijuze kivuli cha amani.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasi tupo karibu kabisa na kupokea ibada adhimu, nguzo miongoni mwa nguzo za dini yetu, nayo si nyingine bali ni ibada nzima ya Alhajj. Leo tutaishi na manasik alhajj, tutaishi na vitu ambavyo vitamhamasisha huyu alhajj ili aweze kuitekeleza hii hija kama ni ibada, lakini vile vile imkurubishe zaidi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa na mgeni ambaye anatukirimu na anatutajirisha kwa yeye ni mgeni wetu, si mwingine Sheikh wetu Zaher Al-Abdisalaam. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, alhamdulillah tunaendelea vizuri tu alhamdulillah.
Vipi hali yako Sheikh wangu? Umetunawirisha.
Sheikh Allah nuru yenu Sheikh hiyo. Jazakallah khair.
Karibu sana Sheikh, karibu sana.
Alhamdulillah, hafidhakumullah.
Nitakupa fursa kwa ndugu zetu wapendwa watazamaji.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi furahi sana kwanza kuhudhuria hapa na kukaa na wewe Sheikh Rashid kujifundisha, na vile vile yani hapa mimi ni sehemu ya kupata faida tu na kupata ilmu biidhnillahi taala, na ndugu zangu watazamaji insha Allah taala tufaidike sote biidhnillah.
Barakallahu fik. Astaghfirullah. Naam. Biidhnillah taala, faida hizo atazijua mwenyewe mtazamaji hapa, atazipata inshallah. Jazakallah khair Sheikh wangu mpendwa.
Allah ibarik fik.
Bila shaka ibada ya al-hijja ni ibada adhimu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwaka huwaita waja wake kwa malengo ambayo anajua Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia amebainisha mwenyewe kama ni sababu ya kufutiwa madhambi.
Jazakallah khair. Naam.
Lakini pia kabla tujaingia katika kilele cha mada yetu ya leo, tungependa kujua Alhaj anapofunga safari kuanzia nyumbani anakwenda kufanya ibada zipi huko ambazo zinaitwa ni manasik alhaj, Sheikh wangu?
Mashaallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim alayhi
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuanze kuisoma hii aya.
sallallahu alayhi wasallam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alitufundisha katika sura Al-Hajj, anasema waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Naam. Allah Allah Allah. Allah.
Subhanallah, Sheikh Rashid, yani aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, anamamrisha mtume wake Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nasi, waite hawa watu, tena kusema waumini,
Allah. Ndio.
watu kutoka sehemu tofauti, kila pahala utakuta watu wamekuja.
Ndio.
Waadhin fi nasi bilhaji yatuka rijala, watakuja wenye kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, au wengine watapanda mangamia au mafarasi au magari au ndege, njia tofauti ya kufika kipando chochote cha kufikia alhajj.
Naam. Kipando chochote kile. Naam.
Sasa hapo mtu akishafikiria hivyo anasema kuwa Mtume Ibrahim alayhi salam, Abul Anbiya alayhi salam, kaniita mimi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Kwa hiyo mimi wito huo lazima nijitayarishe, na kama ulivyosema hapo Sheikh wangu jazakallah khair, kuwa kabla kutaharaka, kabla kuondoka, kabla kusafiri, tunatakiwa sisi tujitayarishe, yani ile ibada ya haji, kama vile tunajitayarisha sala.
Ndio.
Mfano mtu anajitayarisha kujisafisha, kuingia kutawadha, kujitayarisha nafsia, yani ajione yeye yuko tayari kusali.
Ndio. Naam. Allah.
Vile vile ibadatul hajj, kitu cha kwanza Sheikh wangu jazakallahu khairan ni at-tauba.
Ndio. Amin. Allahu akbar.
Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni tauba, na si kwa ibadatul hajj tu, bali kila ibada mtu akisimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada, basi anatakiwa kwanza ajisafishe.
Ndio.
Na kujisafisha au khutwa ya kwanza ya kujisafisha ni toba, kwani kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khata, kila binadamu ni mwenye kufanya makosa kwa wingi, tena si khati au mukhti au khata, mwenye kufanya makosa kwa wingi, mubalagha.
Naam. Khata. Allah. Ndio, ndio, ndio. Khata. Sigha mubalagha. Naam, naam.
Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tujisafishe, toba, tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Ndio.
Tunafanya maasi, tunafanya madhambi, tunafanya taksiri, kidogo tunajichelewesha katika mambo ya kheri. Kwa hiyo kwanza tusimame au tukae kikao mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi inni tubtu ilaika, ya Rabbi inni hudtu ilaika, ya Rabbi inni raja'tu ilaika, najirejesha kwako ya Allah, mimi natamani nipate vile vile rehma zako na maghfira yako na toba yako.
Naam. Allahu akbar. Allah. Ndio. Allah. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya tauba.
Na hapo Sheikh wangu mpendwa Sheikh Zahar, na yani lugha ya kumnongoneza Mwenyezi Mungu, ya kuzungumza naye, kumnyenyekea, je, ni lazima iwe lugha ya Kiarabu au mtu ataweza kujieleza vizuri kwa Mwenyezi Mungu kwa kumlilia, kumbembeleza kwa lugha ambayo anaijua yeye?
Naam. Naam. Hapana. Kwa lugha yake anayeweza.
Naam, naam.
Hata si lazima kutoa sauti kufanya dua, bali kwa nafsi yake tu yeye anaweza kuzungumza na Mola wake kama vile anazungumza na wenzake na ndugu zake na vipenzi vyake.
Allah. Allahu akbar. Ndio. Naam.
Basi nani kipenzi kikubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Allah, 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 Allah.
Basi kwa hiyo akae kikao na Allah subhanahu wa ta'ala na aombe dua zake kwa lugha Allah subhanahu wa ta'ala alimwezesha.
Ndio. Naam, naam, naam.
Kama ni lugha ya Kiarabu ni lugha yake, fa khairu baraka.
Naam.
Lugha ya Kiswahili khairu baraka, Kizungu au lugha yoyote.
Naam. Naam, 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 naam.
Anatakiwa tu afanye nini? Ya Rabbi, ya Allah, aite, amuite Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi nisamehe, mimi naelekea kufanya ibada, natamani na natarajia kabla kuingia huko, kabla kuanza khutwa yote, uwe ya Rabbi ushanisamehe, halafu unipe thawabu na ujira kutoka kwako ya Rabbi.
Naam. Allah, Allah. Ndio. Naam.
Kwa hiyo
Na hapa ndo linakuja swali muhimu sana Sheikh wangu Zahir Al-Abdussalam, yani katika miongoni mwa watu malaki mamilioni ya watu Mwenyezi Mungu kumchagua huyu ambaye amechaguliwa aende kutekeleza ibada nzima ya haji.
subhanallah,
Hii ina maana gani? Ili mtu apate kuhisi nafsi yake kwamba Mwenyezi Mungu amenichagua mimi sio wengine. Hili wazungumzaji Sheikh wangu mpendwa Zahir?
subhanallah, subhanallah. Yani nitapiga mfano mdogo hapa Sheikh.
Tafadhali Sheikh.
Mfano kama tunaishi katika dola fulani na mfalme wa dola hiyo amechagua watu tuseme 1000 au si 1000, labda idadi inapungua hapo, tuseme watu 100, watu 100 kawachagua, kawaita wafike lile nini kasri lake.
Naam. 100. Ndio. Kasri lake.
Sasa mtu akifikiria kwa mimi mtu wa kawaida nimeitwa na mfalme kuingia katika kasri lake, watu wote hawajaitwa, watu wote hawajasamehewa kuingia, mimi chaguliwa mimi, atahisi vipi?
Allah, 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 Allah. Nimechaguliwa mimi. Allah. Allah, Allahu akbar, Allah.
Halafu atatarajia zawadi gani kupata kwake huyu? Akijua kama mfalme wake huyu ni karimu, akiomba tampa.
Naam, naam.
Basi huyo ni binadamu mwenzake, na ni mfalme yeye, kapewa kipato cha zaidi yake yeye, lakini yeye ni binadamu mwenzake, ni mtu wa kawaida tu.
Allah. Naam. Allah. Naam.
Sasa wewe ukijiona, ukijua hasa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakupa ruhusa wewe kuingia katika kasri lake, sasa hapo sasa ukishafahamu hapo, mimi ingia, mimi fika, Allah kashanipa hiyo chance ya kuingia.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Sasa hapo utajua sasa kwa la, hapa Malikul Muluk wa Jabbaru samawati wal ard kanisamehe mimi, kanipa ruhusa mimi kufika hapo.
Allah. Allah. Naam. Huenda labda mtu alijiandikisha na jirani yake, rafiki yake, mtu wa karibu kabisa, lakini akakubaliwa, mwenzake hajapata nafasi hiyo. Subhanallah ta'ala.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Naam, naam. Naam, katika amali al-hajj Sheikh wangu, labda kwa mukhtasar, mpendwa mtazamaji angepata kujua ili naam.
Naam. Naam. So, kwa hiyo tumeanza sisi yani tauba.
Tauba. Naam.
Pili vile vile kuomba msamaha kwa watu.
Aha. Hili muhimu Sheikh, hili muhimu.
Wajua Sheikh Rashid, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuhu, mwenye kwenda haji na hakufanya kitu chochote kilikuwa kinapingana na haji, hakufanya mambo ya fiski, hakufanya mambo ya maneno yaliyokuwa hayana maana ya uchafu, Basi anarejea kama alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarejea kama vile siku aliyozaliwa na mamake.
Naam. Walam yafsuq. Naam. Naam. Machafu. Naam. Naam. Aliyozaliwa na mamake. Allah.
Tena si Mtume sallallahu hakusema mtoto mchanga tu, la, kasema ili siku ya kwanza,
Allahu akbar.
kayaumi waladathu ummuhu, siku yenyewe ile yaumi waladathu ummuhu.
Siku yenyewe. Shukran Sheikh. Wallahi sijawahi kupata nini tafsiri kama hivi, subhanallah Sheikh wangu.
Subhanallah, subhanallah. Fa hiyo kwa yaumi waladathu ummuhu. Kwa hiyo sasa mtu akitaka kufikia marhala, kufikia daraja hiyo, anatakiwa kwanza amombe msamaha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kabla kutaharaka, kabla kupanda yani gari, kipando, kama ni ndege, na vile vile kuomba msamaha kwa watu.
Allahu akbar. Naam. Kipando. Naam.
Kama vile anapenda yeye kusamehewa na Mola wake subhanahu jalla jalaluhu, basi atangulize yeye kupata msamaha kwa Mola wake na kupata msamaha kwa watu.
Naam. Naam. Huwa msamaha Sheikh wangu mpendwa, je, unatakiwa uwe ni msamaha kwa ajili ya hija au msamaha endelevu? Muhimu sana Sheikh hili.
Hii inatakiwa ala kuli hal katika wakati wote.
Naam. Ndio.
Aombe msamaha kwanza. Kuwaudhi watu ni moja katika maasi kubwa.
La ilaha illallah.
Yani sisi katika Waislamu subhanallah, mara nyingine tunafahamu dini yetu yani tofauti.
Tofauti. Ndio.
Tunaifahamu hii dini kuwa la ni sala na kuacha riba, kuacha zina, kuacha, lakini hatufahamu kuwa kuna maasi vile vile.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katufundisha kuwa mfano kufanya ghiba, kusema uongo, kusengenyana, kufanya nini, namima.
Naam. Naam. Naam.
Namima ni ufitinishaji.
Ufitinishaji. Naam.
Naam, hizi ni maasi. Kwanza maasi kama hiyo ufitinishaji ni maasi baina al-abdi wa rabbihi, baina ya mja na Mola wake.
Naam.
Halafu pili baina al-abdi wa sahibihi wa abdi lillahi azza wa jalla, yani baina ya mja na mja mwenzake.
Wa abdihi. Naam, naam. Naam, jamii. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo hapo sasa tunatakiwa la, kama vile tumeomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuombe msamaha kwa watu, halafu tuendelee na kujipusha na kuwaudhi watu wenzetu
Hata baada ya hija.
baada ya hija.
Naam.
Au hata mtu kama hajanuia kwenda hija bado hajapata uwezo kwenda hija, kama Mtume sasa anasema liman istataa ilayhi sabila, mwenye uwezo wa kinafsi na kimali ndo akawajibika, imewajibika juu yake kwenda hija.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Lakini vile mtu hawezi kwenda hija, vile vile anatakiwa asiwaudhi watu, yani kama vile tunasema afanye alaka nzuri na Mola wake na afanye alaka nzuri na wenzake binadamu, bal afanye alaka nzuri na kila kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, rahmatan lil alamin.
Naam. Allah rahmatan lilalamin, wanyama wa vitu, walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Naam, barakallahu fik. Min lisanihi wa yadihi, mashaallah.
Bila shaka ibada ya hija vile vile Sheikh wangu inataka pato la halali, na hili vile vile kidogo ungezungumzia Sheikh wangu.
Naam, naam, mashaallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtaja yule anaita ya Rabbi ya Rabbi, alafu anasema wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah.
Naam. La ilaha illa Allah, la ilaha illa
Yani mtu anaita ya Rabbi ya Rabbi, lakini mavazi yake ni mavazi ya haram, chakula chake ni chakula cha haram, na ghudhiya bil haram, mwili wake mwenyewe mwili umeshiba haram,
Allah. Umeshiba. Naam. La ilaha illa Allah.
umejengeka, mwili umejengeka kwa haram.
La ilaha illa
Anasema Mtume sallallahu fa anna yustajabu lah, itakuwaje mtu huyu atakubaliwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala?
la ilaha illa la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kwa ujumla atakiwa mtu kuingia katika mambo ya haram kabisa, na katika ibada vile vile kwa ujumla, ibada amma, anatakiwa mtu vile vile atumie mali halali, na katika ibadatul hajj ni akhas, ina mahsusi zaidi hapa kwa wewe unakwenda hapo, kila khutwa unaifanya unalipa pesa fulani, unalipa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allah akbar.
Sasa itakuwaje mtu anatoa pesa, anatoa mali na ile mali ni mali haram?
La ilaha illa Allah.
Kama vile mwizi anaiba pesa alafu anawapa maskini
Nimeiba kwa sababu kutoa sadaka.
kutoa sadaka, yani haikubaliki hata watu inma yataqabbalu Allah min almuttaqin.
Na mwizi. Inma yataqabbalu Allah. Naam, naam, naam.
Barakallahu. Naam,
Sheikh wangu, tukiingia katika masala mazima ya mtu anapofika katika hija yenyewe, yupo Makka tayari Mwenyezi Mungu au kwanza tuanze, kuna baadhi ya watu ambao labda wataanza safari yao kufika Madina al-Munawwara, baadhi ya adabu na mazingatio ambayo Muislamu anataka ayabebe awe nayo wakati anamtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam.
naam, naam. Mashaallah.
Naam.
Kitu cha kwanza si akifika
Ndio.
Kabla kufika Madinatu Rasuli sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ahisi na ajue na kama unasema istishar, yani kuishi ile, kujihisisha ile hali kuwa mimi namtembelea mbora wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mbora kabisa.
Kujihisisha na Allah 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 Allah.
Yani wewe ukikutana na alim mkubwa kabisa, shekhi mkubwa umekutana naye, unafurahi sana, unapata raha.
Naam, jana tulikuwa katika ziara ya Sheikh Samahat Sheikh
Alhamdulillah tumepata fursa tuwe pamoja na Sheikh Ahmed, na tumetoka pale baridi katika nyoyo zetu.
kabisa. Naam. Allah Allah, bardan wa salama. Naam, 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 naam.
Alhamdulillah. Huyo ni abdun min ibadillah azza wa jal.
Min ibadillah.
Yeye mwenyewe anajijua kuwa yeye hafikii hata yani chembe cha mchanga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah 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 Allah.
Sasa sisi tukifikiria kuwa sisi tunamtembelea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutasimama pale mbele ya kaburi yake tunasema assalamu alayka ya Rasulallah, ya Habiballah, ya rahmatan lil alamin.
Naam.
Mtu akifahamu hiyo, akihisi kuwa mimi nasimama mbele ya mbora kabisa, hapo atahisi ihsasi tofauti kabisa yani.
Naam. Naam. Allah Allah. Mitaa ile ya Madina, Sheikh wangu, hapa alienda mtume, hapa alisali mtume, hapa kedha.
Subhanallah, subhanallah,
Kuishi ile mtume aliishi na jamii namna gani pale Madina?
subhanallah.
Unahisi kama vile kuna tathubutu kusema kama kuna harufu ya mtume Madina nzima pale, Sheikh.
Na ipo harufu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah Allah.
Yani ukitizama wewe ukitofautisha, yani Sheikh Rashid umesafiri wewe sehemu tofauti, na alhamdulillah vile vile umesafiri sehemu tofauti, na sehemu yani watu wanatoa pesa zao kwa wingi sana kusafiri kwenda, lakini hakuna sehemu mtu anapata raha, utulivu, sakina kama Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Na na na. Na. Ndio. Utulivu. Na na. Kabisa kabisa.
Na ukienda sehemu yoyote sidhani kama utaondoka na kulia, lakini ukitoka pale Madina basi machozi hutaweza kujizuia kulia wewe.
Na. Vizuri kabisa kabisa kabisa. Subhanallah subhanallah.
Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia rahma lil alamin, basi hii ya kutosha kabisa, rahma lil alamin.
Inatosha. Naam, naam, naam. Tubta hayyan wa mayitan ya Rasulullah.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Mtu tukiingia sasa hivi tukienda upande wa pili wa mada yetu ya leo ili mtazamaji apate faida iliyokuwa kubwa kupitia Sheikh wangu mpendwa Zaher Al-Abdisalaam.
Naam,
Tunazungumzia manasik kama ni ibada za kutekelezwa, kama mwili unaenda, mwili unachukua nafasi katika ibada hizo, lakini pia tunapozungumzia roho, nafsia ya huyu mwanadamu anatakiwa aishi vipi katika ibada hii, tunapoanza anapoaga watoto wake, mali zake nyumbani.
naam, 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 naam.
Vile vile Sheikh, hili tutalianzia wapi Sheikh wangu?
Masha Allah. Naam, yani hii rihlatul hajj, msafara wa hajj inatukumbusha sana msafara wetu wa mwisho katika kila upande, katika kila sehemu, kila pembe utaona kuwa msafara wa hajj, ibadatul hajj, zile khutuwat, zile manasik zote unazifanya inatukumbusha rihla yetu ya mwisho.
Ndio. Allah Allah Allahu akbar. Allah. Ndio. Allahu akbar.
Sasa kitu cha kwanza, rihlatu alhajj ni kuaga. Kama vile mtu ataondoka maisha yake, atakwenda ataelekea kwa Mola wake subhanahu jalla jalaluhu, na hapo kwa Mola wake ni rehma na thawabu na ujira kwa waumini.
Na. Na.
Basi vile vile ibadatul hajj, mtu akianza kuaga akumbuke kuwa huu ni msafara unanikumbusha huko.
Allahu akbar. Na huenda ukawa ni msafara wa mwisho, niende au nikirudi au nisirudi.
Unawezekana, naam, hakadha. Naam, wangapi wamekwenda Sheikh Rashid, wangapi wamefika kule wameondoka, wametoondoka, yani kama wameondoka kifo vya kawaida au vifo vya kawaida au wamekufa ni katika vile zahma zile, lakini ndo safari, ajali imefika, safari moja.
Na, na. Allah. Allah. Kabisa kabisa kabisa. Zahma za alhaj, safari ni hiyo moja. Na kabisa.
Kwa hiyo ni kuaga.
Na.
Kwanza aage watu wake wote, ahli yake wa karibu na wa mbali, kwa huruma.
Kwa huruma.
Naam, na
Na ndio maana yani katika siku zote anatakiwa Muislamu awe ameandika usia wake, lakini katika ibada ya haji anatakiwa linasisitizo zaidi na maulama wetu, kwa kuwa kuna labda kuna amanat, labda kuna madeni, labda kuna dhulma ambayo labda huenda ameshindwa kuifikisha kabla ya kutekeleza ibada ya haji.
naam sana, naam, naam, naam,
Na vile vile na dalala fulani Sheikh wangu Zahar.
naam. Ina dalala Sheikh Rashid, yani Naam, ukilinganisha baina ya ibadatul hajj zamani kabla miaka 100 au hata miaka 20 nyuma, yani tofauti na leo.
Ndio.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala karahisisha ile ibadatul hajj, lakini bado utakuta kuna kidogo baadhi ya uzito.
Bila shaka.
Kuna baadhi ya juhudi unafanya pale, yani haitakuwa kama vile uko nyumbani wewe na ahli yako na watoto wako murtah, yani la hakuna, yani si uzito kama wa zamani, lakini bado kuna uzito.
Kabisa. Na kikombe cha chai. Naam, naam. Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo yani kuna fursa kubwa zaidi ya mtu kupata tabu ya kuathirika. Sasa hii yote hii inatuweka sisi, la, mimi lazima niwe tayari.
Ndio, ndio.
Mimi wakati naaga,
Wakati naaga utoke na nafsia kwamba mimi nitakutana na 1 2 3.
naam, hakadha, naam, nitakutana na kadha kadha kadha.
Naam, naam.
Kwa hiyo niage, niache usia, ili subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaniandikia mimi kufa huko, basi mimi hapa wako watu wangu
Ndio. Fikisha amana.
watafikisha amana, wataitekeleza ili usia.
Naam, naam.
Alhamdulillah. Kwa hiyo hapo hii ni nukta nzuri sana hiyo sasa umeitaja Sheikh wangu, jazakallah khair.
Amin.
Kwa hiyo tunatakiwa tuifanyie kazi.
Ina maana gani mtu kutoka nyumbani shekhe, wakati ndio anatoka, atoke kwa mfumo gani ili ahakikishe kwamba anapotoka watu wake wanamwombea dua?
Naam. Maulama wamesema kuwa ibadatul hajj tofauti na ibadat nyingine kama ibadatu sala. Ibadatu sala ni ibada kwa mwili.
Ndio, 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 ndio.
Mimi kwa nafsi yangu mimi nafanya ibada, natumia mwili wangu tu.
Naam.
Ibadatu zaka ni ibada ya mali kwa utoaji, lakini ibadatul hajj ni sehemu zote mbili.
Mali, utoaji.
Wewe unakwenda binafsi yako na vile vile unatoa mali yako.
Naam.
Sasa hii mali unasema kuwa utoe mali au uwe na mali ya kutosha tangia kuondoka mpaka kurudi, ya kwako wewe.
Mwenyewe.
Ya pili, kama wewe ni rabbul usra, kama wewe ni
Una watu unaowatumikia.
una watu unaotumikia, kwa hiyo unahitajika, inalazimika juu yako uwabakishie mali ya kutosha msafara wako wewe mpaka urudi.
Mpaka urudi. Na
Kama ni siku 10, basi mali ya kutosha siku 10 na ziada.
wa ziada ihtiyatan.
Kama vile vile tumesema kuwa rihlatul maut, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maana ya kalamihi an tatruka iyalaka aghniya, kuacha watu wako wewe wenye mali bora kuliko kuacha maskini.
Naam. Naam.
Basi vile vile ibadatul hajj, sababu wewe utaondoka katika siku za Eid,
Naam. Kabisa, kabisa, kabisa. Na je, umeandaa, umewafanyia mazingira mazuri ya kuishi ili wafurahi kama watoto wa jirani wenzao?
umeandaa, naam, wafurahi kama watu wenzao. Naam, naam.
Naam, naam, naam.
Sasa hiyo kitu hii muhimu, yani mtu asijiandalie mwenyewe binafsi yake tu yeye msafara wake, la, bali vile vile nyumbani huku nyuma ikawaandalia nini mali ya kutosha na kuhatarisha vile vile.
Ndio. Naam. Ndio. Tunasoma nini katika kupanda kipando? Mtu ameshaaga watu wake, usia kauandika, sasa anaingia ndani ya kipando, ikiwa ni gari, basi au ndege. Shekhe, ina fundisho gani au mazingatio yapi?
Naam. Ya kwanza ni amali ya kwanza ni kushapanda kipando hicho, kufata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuomba zile dua urukub na dua safar, usisahau zile.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Wa safar. Naam. Naam.
Kama msafara wako wa kawaida unatakiwa uombe dua hiyo.
Subhanallah, watu wanaambatanisha hizi ibada katika ibada ya hija tu, wakirudi wanasahau.
La, subhanallah. Naam, naam, naam.
Mathalan sunnat at-takbir walhamd, hizi zote unakuta zinazungumzwa zaidi wakati wa ibada ya hija.
Ibadatul hajj,
Wakija wanasoma yani adobu, wanasoma dua safar faqat.
dua safar. Naam, naam, naam.
Naam, naam.
Lakini hapo hii ni fundisho ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Anakumbusha. Naam. Naam. Naam, naam.
Dua ar-rukub na dua zingine alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli. Naam.
Sasa hii dua yenyewe subhana alladhi sakhara lana hadha, yani wewe una tasbih Allah subhanahu wa ta'ala tanzihu,
Naam, naam, naam. Unamtukuza na unamtaka.
unamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Yeye alinijalia mimi kupata kipando hicho, kama ni gari.
Naam. Naam, na kukidhalilisha kwa ajili yangu, taskhir.
Naam, naam, hakadha sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin.
Naam, naam, naam.
Na vile vile kuonyesha ya Allah, mimi sifanyi ushiriki yani aina yoyote ya shirki.
Naam, naam, naam.
Wa inna ila rabbina lamunqalibun, yani mimi vile vile nitarejea kwa Mola wangu subhanahu jalla jalaluhu.
Naam, naam.
Sasa hii kuifahamu hizi maani za maneno za dua hizi inatuweka karibu na Mola wetu subhanahu jalla jalaluhu katika wakati wote na katika ibadatul haji akhas.
Dua. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Allahu akbar.
Naam,
Kabla al-ihram, Sheikh, bila shaka mtu asikimbilie kutekeleza tu ibada ya kuhirimia, kuingia katika ihram.
naam,
Ni mambo gani ambayo anatakiwa ajihisishe vile vile ili ahakikishe vile vile katika kila wanja, katika nyanja za ibada hii analeta unyenyekevu unaostahili kila ibada?
subhanallah, subhanallah.
Naam.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama vile alivyosema, khudhu anni manasikakum, yani chukueni kwangu au jifundisheni kutoka kwangu namna ya kuhiji.
Naam. Namna kuhiji. Naam.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha kuwa kabla ihram, na ihram ni kama vile katika sala takbiratu tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim.
Takbirat al-ihram. Naam. At-taslim.
Fa hiyo kitu cha kwanza kuingia katika ibadatul hajj ni ihram, lakini kabla ihram Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa la, kuna ghusl, kuna kujisafisha, kupata ile ghusl, kujisafisha mwili mzima, ili si nafsi tu, yani ushatanguliza nafsi yako kufanya toba.
Ndio. Allahu akbar. Ndio. Naam. Naam. Ndio, ndio.
Sasa hapa mwili wako vile vile usafishe.
Naam, kufanyia service kama wanavyosema. Naam, naam, kwa muktasar.
Service ahsan, jazakallah khair, service kamili.
Naam, naam. Naam.
Sasa utawadhe, usafdha, upate ghusl, halafu baada ya hapo kukoga yani, halafu wakati wa sala, kama ni wakati wa sala wa faridha, usali.
Koga. Ndio. Ndio.
Maulama wengine wamesema kuwa usali vile vile kama rakaa mbili vile za kuhirimia, japo kwa hii hamna sunnatul ihram hakuna, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kasali sala ya faridha.
Za kuhirimia. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo mtu anatakiwa hapo afate sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo wake baada ya sala.
Ahirimie baada ya sala. Naam.
Naam, akishasali sasa hapo afu arejee kipando chake.
Ndio. Ndio.
Sunna ni kurejea kipando chake akipande, halafu aanze ile talbia
Kuingia talbia ya mwanzo ya kuingia katika ibada yenyewe.
katika ibada yenyewe.
Allah, Allah, Allah.
Hapo yani amekuwa akishavaa mavazi yake ya ihram kwa wanaume, vipande viwili, ile rida, kikoi kile, udhran, izar afu na rida, vipande viwili tu.
Nashuka. Iza. Naam, naam, naam. Ndio, ndio.
Na hii pia vile vile inatukumbusha kitu gani?
Kitu gani?
Inatukumbusha mauti.
Sanda. Allahu akbar.
Inatukumbusha mauti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatukumbusha kwa msafara wako huu ni kama msafara wako ule.
Allahu akbar. Allah, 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 Allah.
Na umepata kufika hapa, basi ujue utafika kule.
Naam, naam, naam.
Hii ni moja wa ukarimu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutukumbusha. Yani ulivyotaja jazakallah khair, kwa mimi chaguliwa kufika ni mmoja katika urahimu wake subhanahu wa ukarimu wake, kwa vile vile kakukumbusha, kakuchagua wewe kukukumbusha hasa zaidi ya wenzako wengine.
Naam. Allah. Allah.
Wenzako wengine wanaona, wanatizama katika TV, wanakuona wewe unafanya, lakini wewe umo.
Laysa ra'a man ra'a kaman sami'a.
Laisa man raa kaman sama.
Allah, Allah, Allah.
Si ni tofauti mtu kuona na kusikia, lakini hapa si kuona wala kusikia tu, mimi mwenyewe nimefanya, mimi naitekeleza ile amal.
Anasikia, naam. Atekelee. Allah. Naam kabisa.
Kumbusho kubwa Sheikh.
Naam, naam, naam.
Unalala baada ya hapo, baada yani siku za hija mbele huko unalala na mavazi yako yale yale.
Naam. Naam, naam.
Na
Lakini kabla hapo, samahani sana Sheikh, nitasimama hapo kwa sababu ya nahisi ni zinga la zingatio kama wanavyosema.
Mashaallah.
Yani katika msafara huu wanaopanda ndege wapo watakaopanda katika first class, wengine watapanda katika business class, wengine labda daraja ilikuwa duni kabisa.
Naam.
Lakini katika ukifika miqati, Mwenyezi Mungu anataka kuambia nini katika wakati wote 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 wanavaa vazi lile lile, wanafanana, huyu tajiri, huyu fakiri, huyu ghafiri, huyu kadha.
Naam. Subhanallah. Kabisa.
Sheikh wangu.
Subhanallah. Hata yani kama vile kuvaa pete kama hivi, yani Kidogo ile zina hairuhusiwi tena.
Allah. Naam. Unatakiwa
Basi hapo unavua hapa hapo sasa hivi vaa mimi kano hapo katika studio hana neno, lakini ukishavaa mavazi ya ihram hakuna kujionyesha.
Allah. Allah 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 Allah.
Bado wewe mtu maskini na mtu tajiri, mtu mwenye uwezo wake, mfalme au mtu wa kawaida, ni wote sawa sawa.
Hapa shekhe, tajiri anaambiwa nini na fakiri anaambiwa nini?
Na subhanallah, hapa wote anaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wewe binadamu ni sawa sawa na wenzako.
Naam. Naam. Allah Allah.
Wewe ni sawa sawa na wenzako.
Allahu akbar.
Yani umepewa hapa leo, lakini ikifika wakati wa mauti mtakuwa nyote sawa sawa.
Taba.
Mtazikwa wapi Sheikh Rashid?
Katika makaburi yale yale.
Katika makaburi yale yale.
Allahu akbar.
Hakuna tofauti.
Nani atakwambia akiona makaburi mbele yake hili la fulani, hili alikuwa na mali huyu na yote sawa sawa.
Maana nataka Uislamu na hapo ulipotaja hapo, Kiislamu hairuhusiwi ile kujenga juu ya makaburi kuonyesha kwa huyu mtu kadha, japo kuwa unampenda mtu wako, lakini ile si ruhusa.
Sawa si? Na. Na. Ufahari fulani.
Kuweka mawe tu yale basi imekwisha kazi.
Kusha kazi. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Kwani yeye hapati faida yote kwa jengo lile ulijenga pale, yani hapati faida yote.
Naam.
Kwa hiyo maskini na tajiri, mtu mfalme au mtu kawaida, wote wako sawa sawa.
Sawasia. Allahu akbar.
Risala kutoka Mola wao ni nyote waja wangu, mmekuja kuchukua kwangu ukarimu wangu na thawabu wangu.
Naam. Naam, naam.
Subhanallah.
Njooni hapa nikuonesheni nyie ni nani, labda kwa lugha nyingine. Sheikh wangu mpendwa, swala zima la ihram lina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini tukienda moja kwa moja katika kutekeleza ibada nzima ya umra, vile vile twende pole pole ili tuweze kulifikisha lote jumla jamala kama anavyosema Sheikh.
Allahu musta'an. Naam. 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 Naam, mashaallah. Hapo Sheikh, yani hapo katika ibadatul ihram Mtume sallallahu alayhi wasallam katufundisha kuwa ihram ina mipaka. Kuna sehemu miqat, kuna Dhul Hulaifa, kuna Dhat Irqa, kuna Yalamlam, kuna kadha kadha, sehemu tano zile.
Na miqati. Ya Lamlam. Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Sasa hapo yani japo kuwa kuna utofauti baina ya umra na haji.
Ndio.
Umra ni haji ndogo.
Ndio, ndio, ndio.
Haji ndogo.
Naam, naam, naam.
Unakaa unamaliza haji umra yako kwa masaa mawili masaa matatu kwa wingi. Yani haji unachukua siku 5 siku 6 au zaidi au unapungua kidogo, ala kulli hal.
Naam, naam. Masiku.
Lakini umra Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha kwa la tunaanza hata haji, yani ihram unaanza mapema kabla kufika Makka, ili upate ile ni moja katika hikam, ni upate wakati wako wewe kujifikiria nafsi yako wewe na mavazi yako ya ihram. Yani si ukifika pale Makka tu ndio unavaa, la, kuna sehemu yani sehemu karibu ni kilomita 70.
Naam, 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 naam.
Sasa wewe unavaa mavazi yako ya ihram kabla kilomita 70.
Naam.
Unapata wakati wa talbia
Wadhul Hulaifa kilomita 480 au 50 Sheikh.
400 na hakadha, naam naam, 420 takriban hakadha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa na ndio hapo Sheikh, ni dalala ipi ya kumwacha mtu kutoka hapo mpaka anafika labda kuona Makka al-Mukarrama yaqta'u talbiya?
Naam.
Hii talbia yenyewe Sheikh ina maana kubwa sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, labbaik Allahumma labbaik.
Na nimekuitikia Mola wangu, nimekuitikia barabara nzima. Ina maana gani Sheikh wangu?
Subhanallah. Mashaallah. Kwanza ile maani, kwanza tukitazama zile maana yake, labbaik Allahumma, ya Allah mimi nimekuitikia.
Na nimekuitikia. Na
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Allahu akbar. Allah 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 Allah.
Yani hapo wewe unajidogosha mno, unajiona hasa kuwa ni mdogo, mimi sina kitu chochote, si maskini, si mfalme, si tajiri, huna wewe, huna lolote, unajionyesha hasa.
La amliku min amri shay. Allahu akbar.
Alafu kila ukisema ile kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju ajjun wa thajjun.
Allahumma salli. Naam, naam.
Alhajju ni yani
Kupaza sauti.
kuongeza sauti, kutoa sauti katika talbia, na thajjun ni kuchinja.
Naam, naam. Kuchinja. Naam.
Sasa yani kwa wanaume tunatakiwa hapa, ni risala nzuri hapa, natakiwa tusiache talbia tena kwa sauti.
Allahu akbar.
Wanawake wana ruhusa hapa kusema Talbia kwa sauti ndogo, kujisikiliza mtu nafsi yake au mtu karibu yake, lakini kwa wanaume la, tunatakiwa tuinue sauti ili tufikishe Allah, tufikishe Allah subhanahu wa ta'ala anasikia.
Kwa sauti ndogo au wa karibu yake. Naam, naam. Naam.
Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala katutakia hapa sisi tuinue sauti zetu.
Naam. Naam.
Sasa ili kuinua sauti, wewe unajisikilizisha nafsi yako, labbaik allahumma, ya rabbi mimi nimekuja, labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Naam. Naam. Allah.
Ufalme wote ni ufalme wako wewe, ghina utajiri wote ni utajiri wako wewe, neema zote ni neema zako wewe, sifa zote ni zako wewe.
Naam, naam. Allahu akbar. Sifa ni zako zote.
Sasa mtu akifikiria na maana hizi zikimuingia moyoni na nafsi yake na roho, basi hapo anakuwa kama anaporuka, anampurukia Allah subhanahu, anamfuata Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Isitoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatotoa talbia yote isipokuwa vitatamka viliomo kuliani na kushotoni, vikiwa ni mawe au tope au nini, kutoka ardhi kuanzia huko hadi mwisho na ardhi kwa upande huu hadi mwisho.
Subhanallah, subhanallah.
Vyote hivi vinalabi naye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na wewe kilomita ngapi unazikata na kuna mawe mangapi na kuna nini mangapi, yote haya yatakuwa shahidun laka yawm alqiyama.
Allah, Allah, Allah.
Hili Sheikh, vile vile mtu vipi ataweza kujihusisha Sheikh?
Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala.
Mpaka mwili unasisimka ibada ya hija wallahi Sheikh.
Ibada al-hajj ajiba.
Kabisa kabisa kabisa.
Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum.
Allah Allah. Tasbihahum. Naam, naam.
Yani subhanallah, jambo hilo kuligusia ni kitu kikubwa sana.
Sana sana.
Yani uhisi wewe kuwa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma salli ala Muhammad wa li Sulaiman la yusabbihna ma'ahu wat-tayr
Allahumma salli. Naam. Wa alanna lahu alhadid.
wa alanna lahu al-hadid wasakharna al-jibala yusabbihna ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala kajalia majabali kufanya tasbih pamoja na Sayyidina Daud alayhi salam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea mifano ya manabii kwa kama vile Allah kawapa ukarimu huo, na wewe vile vile unao nafasi ya kufikia ukarimu kama vile kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, majabali, mawe, miti, kila kitu kinaitikia na wewe.
Allah. Allah, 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 Allah. Allahu akbar.
Halafu kinaitikia vipi siku ya kiyama? Kuwa mimi jiwe hilo nimeitikia kwa ajili ya Sheikh Rashid au akhui Rashid, akhui Zahir, kafanya talbia na mimi itikie vile naye.
Allah. Akhui Zahir. Allah. Allahu akbar. Allah.
Inaandikwa pale katika hisabu zako fulani hapa, na si peke yake bali viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vingine vilivyokuwa vimeingia pamoja naye vile vile vimeandikwa humo ndani.
Pamoja naye.
Si amali yako wewe peke yako, bali amali ya kila kiumbe kingine.
Allah. Allah, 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 Allah.
Subhanallah, Allah musta'an, Allah musta'an.
Sheikh wangu, mambo makubwa, mambo makubwa haya.
Nasal Allah yataqabbal minna.
Tukiishi mtu anaishi zimaana naye anakwenda kutekeleza ibada ya hija, bila shaka ibada ya hija itakuwa tofauti. Na nafikiri labda wale ambao hawakuzipata hizi maana na wakaenda kuhiji watapata hamu, laiti niende tena ili niweze kuhiji kama wanavyozungumza mashekhe.
Naam, naam, subhanallah, subhanallah.
Shekhe, tukihama tena kwenda katika ibada nzima, na bila shaka upande wa ibada umra kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini ningependelea kwa sababu ya wakati twende moja kwa moja.
Naam,
Ina maana gani baada ya mtu kutekeleza ibada ya hija na kusubiri siku chache kama ni mutamatti, kisha ahame kutoka Makka katika raha na nini, aende kulazwa kwa ibada katika ibada ya haja kule Mina na kuwakusanya wote katika sehemu moja, Sheikh?
naam, naam. Subhanallah. Allahumma ballighna, Allahumma ballighna ya Rabb.
Allah ya amin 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 amin.
Masha Allah. Siku ya Mina kwanza, yani tuzungumze ile sunan ya siku ya Mina. Siku ya Mina ni siku ya nane, yom tarwiya, yom tarwiya.
Yaum tarwiya, ndio.
Sunna ya kwanza ni kusali sala tano katika siku ya Mina, salatu dhuhr, al-asr, al-maghrib, al-isha na alfajiri ya siku ya pili, siku ya tisa.
Faji siku ya 9. Naam.
Hizi sala tano unasali pale.
Ndio.
Halafu ya pili talbia, unaendelea na talbia, labbaik allahumma labbaik, unaendelea na dhikr tofauti na dua tofauti, unabaki pale.
Tarbia. Dua. Ndio.
Kwanza ni sehemu ya kukaa, yani siku ya kukaa pale tu ni unajua Allah subhanahu wa ta'ala anasema inma yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra.
Ndio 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 ndio. Al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Naam.
Kati ya ibadat, ukizitizama zile ibadat za Allah subhanahu wa ta'ala, utaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sehemu ya kupumzika na kujitayarisha nafsi zetu, mahata pale sehemu takhfif wa taysir.
Ndio mahatta للتخفيف والتيسير. Naam.
Kwa hiyo unakaa pale, unakaa siku sehemu moja tu, ufanye amali yoyote tofauti na sala la bas.
Ndio, ndio, ndio. Katawale kula sali lala.
Na unatakiwa pale usijihangaishe, yani unatakiwa pale kufanya ibada hizo ili ujitayarishe siku ya pili.
Naam. طبعا طبعا. Naam.
Siku ya pili ni khairu yawmin tala'at alayhi shams, ni siku bora kabisa.
Shams. Shekhe, kama mimi naiona mimi kama albarzakh vile shekhe.
Na subhanallah
Eh? Au naisomaje shekhe? Ni kama vile mtu baada ya kuwa labda alishavalishwa sanda kule katika kuhirimia, akahirimia tena akaivaa ile sanda, kaja kama vile anapitia Mina kama vile albarzakh, maisha ya kaburini, ili afufuliwe siku ya
subhanallah subhanallah, naam, Allahu akbar, subhanallah. Yani kweli vile, yani kama hayatul barzakh, alafu kuna hashr pale, hashr kutoka makaburini kwenda kuelekea sehemu almahshar, sehemu ya hisabu.
hisab. Allahumma hasibna hisaban yasira.
Vile vile ukitoka pale, kutoka Mina, watu kutoka sehemu tofauti, milioni 3 au milioni 4 au wanapungua au wanazidi, wanatoka pale wote pamoja wakati mmoja, wanaelekea Arafa.
Allah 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 Allah.
Na Arafa pale wanafanya nini? Wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya dhikri na wanamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, daawat zao, kila aina ya dua na maombi yao wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo subhanallah, hiyo hapo kukaa katika yaumu thamin, siku ya 8, ni kama hayatul barzakh kweli.
Mina. Allahu akbar.
Na vile vile kupumzika.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea sehemu mbili hapa, kujikumbusha na vile vile kupate
Naam. Kuzingatia na kupata mazingatio kwamba tunasubiri kutolewa humu twende tukasimame siku ya Arafa, kama vile inafananishwa na siku ya Mahshar, siku ya kufufuliwa.
Subhanallah, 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 Allahu akbar.
Naam Sheikh. Naam, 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 naam. Naam, naam.
Naam,
Na inakuja sasa baada siku ya Arafa yenyewe, bila shaka siku ya Arafa ni siku adhimu sana Sheikh, hii labda naomba tuigusie kidogo kiundani ili mtazamaji vile vile apate hadhi kubwa. Mtume ameitukuza sana siku hiyo, akasema ni siku bora iliyotokewa na jua, lakini pia alhajju Arafa, hija ni Arafa.
Arafa, naam, naam,
Vipi aweze kuitumia hija sawa sawa ili hakikisha anatoka kule, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambadilisha madhambi yake kuwa na tuelewe kwamba hija, yani siku ya Arafa siku nzito sana kwa shaitani. Hili vile vile Sheikh ungeligusia.
subhanallah, subhanallah.
Naam.
Tayib, kwanza siku ya Arafa ni kama yani katika kila ibada kuna nguzo na kuna sunan.
Naam, naam.
Sasa katika ibada al-hajj kuna nguzo tatu.
Ndio.
Nguzo ya kwanza ni ihram, nguzo ya pili ni Arafa, msimamo ule, msimamo wa Arafa.
Ndio. Arafa. Ndio.
Ya tatu ni tawaf al-ifadha, inshallah tutafikia huko mbele inshallah.
Tawaf al-ifadha, tawaf al-Eid.
Tawaf al-Eid, naam, tawaf al-ifadha. Kwa hiyo wewe ushaingia katika ibada al-hajj, ushavaa ihram, ushafanya ile nguzo yako ya kwanza na unaendelea nayo.
Ndio.
Nguzo ya pili ni Arafa. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa.
Arafa.
Ni kama vile mtu akikosea, kama hakupata nafasi kufanya baadhi ya sunanul hajj, kuna njia fulani ya fidia, kutoa fidia.
Ndio. Fidia. Ndio, ndio. Naam.
Lakini mtu akikosa siku ya Arafa, basi kisha kosa haji, hana haji tena.
Allah akbar. Ukikosea pale unaambia chinja, ukikosea pale unaambia funga, lakini hija Arafa haina namna.
Ay ufunga. Lakini pale Arafa hata kama mtu kakusudia au hajakusudia, akishakosa Arafa akishakosa.
La ilaha illa Allah. Allahu akbar.
Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza kujua kuwa Arafa ni nguzo kubwa katika ibadatul hajj.
Ndio.
Ya pili, kuwa hii ni siku bora kabisa, kama vile Lailatul Qadri, kama vile yani tufananisha, tulinganishe kidogo, sababu Waislamu takriban sote Waislamu tumepata Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwezesha kufunga mwezi wa Ramadhan katika kila sehemu, nchi tofauti, rangi tofauti, lugha tofauti, lakini Allah katuwezesha kufunga fungo la Ramadhan, na vile vile katuwezesha kufikia Lailatul Qadr, khairu lailatin fi al-am.
Ndio. Alhamdulillah, haqqa hamdi. Ndio. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia mahujaji, kawajalia mahujaji kuwa wafike katika siku Arafa, siku bora kabisa, mchana bora, na huu mchana bora na barakallahu fik.
Mchana bora, ule usiku bora, huu mchana bora.
Kwa hiyo mtu akishajua kuwa huu mchana ni mchana bora, basi atajua kuwa hapa lazima afanye kazi kama vile kafanya kazi Jitihada kula Lailatul Qadr
Na hizi hisia aondoke nazo kutoka hapa, toka nyumbani.
aondoka nazo. Halafu kitu kingine Sheikh Rashid, Lailatul Qadr Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa itakuwa katika witri zile usiku uitaraji, lakini leo labda siku ya pili Waislamu jazakallah khair, yani wana vipi jana imekuwa vipi, unahisi vipi?
Naam. Lazima uitaraji. Labda leo, labda. Na kila mmoja na
Lakini siku ya Arafa ni hiyo siku hiyo hiyo unaijua kabisa.
hiyo hiyo inajulikana, sio huko au kule utafute, hapana.
La, hiyo siku hii hapa, siku ya 9 siku ya Dhulhijja, na kila mtu na siku yake, yani kwa vile
Allah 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 Allah. Naam, naam. Naam. Kila mtu na jitihada zake katika siku hiyo.
na jitihada zake katika siku ile.
Tofauti hapo ni jitihada, lakini siku inajulikana.
Naam, siku inajulikana kabisa, siku inajulikana wazi kabisa kwa siku hii hapa.
Ndio. Naam.
Halafu ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, inna Allah la yubahi bi khalqihi malaikatahu.
Allahumma salli. Allahu akbar.
Yani hapa sasa, yani ili neno la yubahi, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anawatizama nadhratu rahma wale waja wake walifika pale, jicho la rehma.
Jicho la rehma. Allahu akbar.
Halafu anawaambia malaika wake, watizameni waja wangu wametoka min kulli fajjin amik, kutoka kila sehemu.
Oneni waja wangu wametoka min kulli fajjin amik. Naam. Naam.
Amekuja mmoja wao kajaa mavumbi, nywele zake yani, subhanallah.
Tim tim. Na.
Wametoka sehemu mbalimbali, wanatarajia kitu kimoja, wanatarajia ghufranu dhambi.
Allah Allah Allah.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, nani malaika? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alitoa sifa zao katika Quran, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wenye kufuata amri zake na wenye kujiweka mbali na makatazo yake subhanahu jalla jalaluhu.
Allah. Allah akbar.
Sasa Allah anawaambia malaika wake, watizameni waja wangu walionifuata, wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, wanataraji kutoka kwangu mimi.
Allah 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 Allah.
Yubahi bihim, anajifakhirisha Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya malaika wake,
Lakini bishara kubwa ambayo anaitoa kwa malaika Sheikh, ushidukum
ashhidukum anni qad ghafartu lahum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nasal Allah an yaj'alna min ahli al-ghufran, atujalie katika watu wenye kusamehea madhambi yao ya Rabbi ya.
Amin, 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 amin. Na wakati mfupi kabla ya kuanza kufidha ila Muzdalifa, Sheikh wangu, ni wakati muhimu sana wa kuzungumzia na kusisitiza kwa mahujaji wautumie vipi siku nzima ya Arafa, siku ya dua, kusoma Qur'ani na mambo mengi, lakini pia ule wakati wa kabla ya kuondoka Sheikh, na namna ya kuondoka vipi autumie vizuri ili hakikishe kwamba ameutumia vizuri na ametoka na faida kubwa.
Naam. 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 Hapo Sheikh Rashid, yani watu wengi wanauliza maswala mengi kuhusu yani siku ya Arafa inaanza baada ya kuchomoza jua, baada ya zawali mpaka kuzama jua.
Kuchomoza jua, naam, siku, naam, ndio.
Sasa hii siku nzima ya masaa 6 mpaka masaa 7, watu wengi wanauliza, yani mimi je, nitaomba dua gani mimi?
Ndio.
Nitapata nafasi mimi kuomba dua zote hizo?
La ilaha illallah.
Yani mimi yani naona sitachukua wakati wote.
Naam.
Lakini la, kuna mashaallah baadhi ya mashekhe wetu wametufundisha njia namna ya kufanya dua katika siku hiyo.
Allah.
Yani unafanya pamoja dua na dhikr na tahlil na tasbih na alhamd na kujiombea nafsi yako, na ukijiombea nafsi yako ujiombee salahu dini.
Ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala akuweke sawa katika dini yako, akupe ilmu, akupe mali, akupe yani athar, uache athari nzuri katika maisha yako.
Ndio. Ndio. Niwe tajiri bilhalali.
Niwe tajiri. Naam.
Kwa sababu gani kwambia hivi Sheikh wangu, kuna watu yani wanawafikishia wenzi wao wanaokwenda kuhiji, angalia usiende ukaomba mambo ya kidunia dunia, kule ni akhera tu, akhera, janna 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 tu.
Naam. La la la.
Sheikh, alafu jambo la pili muhimu zaidi Sheikh ni kwamba tumerudia katika pointi yetu tulizozungumza mwanzo, ni muhimu sana hii.
Naam.
Sisi kama ni Waswahili wengi wetu, asilimia kubwa ni kwamba tunadanganyana kwamba Kiarabu tunakielewa vizuri. Sasa dua za kumnongoneza Mwenyezi Mungu, kuna baadhi yetu tunakwenda kusoma vitabu hata hatujui vitabu vile vinaomba vitu gani, huenda haviendani kabisa na mahitaji yetu.
Naam. Subhanallah.
Tunatoka sisi Makka bila kuomba Allah kile kitu ambacho tunakihitajia kwake, kama tulipiwa madeni, watoto wetu wakae sawa, mume wangu akae sawa, mke wangu awe kadha. Sasa ukwenda kuomba dua tofauti mpaka unarudi hujaomba mahitaji yako Sheikh. Je, hili vile vile unazungumzaje Sheikh wangu?
Subhanallah, subhanallah. Yani hii tushawahi kupitia mambo mengi kama haya. Unakuta watu, mtu kashika kitabu anasoma, maskini hafahamu Anajua kusoma yale maneno, labda hurufu zile za Kiarabu anajua kuzisoma, lakini hafahamu maana.
Baada nitakuchekesha hapa shekhe, mpaka ile iqlib safha wanaisoma.
Ala
Amin. Geuza kurasa, amin.
Allahu musta'an.
Naam shekhe, Allah musta'an.
Kwa hiyo hapa sasa anatakiwa kwanza ajiombe nafsi yake, alafu nafsi yake aeke hapa dini yangu, alafu mali yangu, dunia yangu, alafu azungumzie tena, aombe ahli yake, watu wake, mamake, babake, watoto wake, mke wake, ndugu zake, rafiki zake, jirani yake, umma yake.
Naam. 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 Ndio. Allahu akbar. Andike nani listi moja moja baada ya mwingine.
Andike list pale. Mimi kuna moja katika mashekhe, Sheikh hapa samahani, asema kwanza tuanze na dhikr. Unafanya dhikri kwanza, halafu yani istighfar. Hiyo dhikr kwa njia tofauti, istighfar kwa njia tofauti.
Naam, naam.
Astaghfirullah al-ali al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh.
Sayyid al-istighfar.
Say istighfar, unafanya istighfar wewe, ukishamaliza unafanya sala ala nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, ay sala al-ibrahimiyya au sala Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ala rahtik, yani kwa njia unaona rahisi kwako.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sala al-Ibrahimiyya. Hiyo. Naam.
Halafu unaendelea kwa dua, unajiombea nafsi yako, mfano kwa dini, ya Allah nijalie, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
Ndio. Naam.
Dua hii astaudiuka dini wa khawatima amali wa hakadha, unaendelea nayo.
Astawdi'uka dini wa khawatim amali. Naam. Naam, naam.
Halafu ukishamaliza dua ya dini unamalizia kwa sala ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Halafu unarudia tena istighfar, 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 halafu as-sala ala nabi, halafu dua unajiombea nafsi yako ilmu, ya Allah mimi nakuomba unijalie ni hifadhi Qur'an mfano, au ilmu ya dini au ilmu ya dunia.
Allah. Ndio, ndio. Naam.
Ukishamaliza dua unajiombea nafsi yako mpaka umalize dua zako zote, halafu unaendelea sala ala nabi.
Naam. Naam. Naam.
Ukishamaliza warudi tena istighfar, sala ala nabi, unajiombea mali,
Allah. Dua. Naam, kwa mfumo huo.
mfumo huo, naam.
Naam.
Alafu unamalizia na sala ala nabi, unarudi tena au kitu kingine, wahakadha.
Kitu kingine. Allahu akbar, Allah.
Utamaliza saa zako saba, Sheikh Rashid, hujamaliza hapo.
Hujamaliza mahitaji yako. Naam, naam. Sheikh wangu, kwa sababu ya wakati samahani sana, labda tumalizie mambo ya mawili matatu yaliyobakia katika dakika tatu mbili hivi zilizobaki.
Naam, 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 mashaallah, mashaallah.
Taban bila shaka yawm Arafa yawm adhim, kila mtu azingatie na ajitahidi kwa kadri atakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Eid, siku ya furaha, siku ya furaha.
Naam,
Kwa ufupi shekhe, alafu tuende Jamarat, alafu tumalizie ya kuaga.
naam. Siku ya Eid baada mtu kushaondoka Arafa kuelekea Muzdalifa, na hapa kitu kimoja kidogo nitakigusia.
Naam. Muzdalifa. Naam. Tafadhali, tafadhali.
Baada ya kushamaliza, watu wengi, baadhi ya watu, sitasema watu wengi, lakini kuna baadhi ya watu wanataharak, wanaondoka Arafa, wanasema mimi wacha nikaribie mipaka ya Arafa.
Nipa, naam, naam.
Haitakiwi pale, sehemu ile umebaki wewe pale, unatakiwa ubaki pale pale mpaka jua lizame, ugande hapo hapo mpaka jua lizame.
Wanasema Waswahili Uganda hapo hapo. Na ndio, ndio, ndio.
Haitakiwi. Baadhi ya ulama wametashaddad sana, wamesema kwa huyu mtu hapa, huyu mtu anajiharibia, anaiharibu ile nguzo.
Anayeanza kwenda sawa sawa na alienda.
Nasallallahu salama wal afia.
Naam, naam, naam.
Subhanallah, subhanallah.
Siku ya Idi Sheikh wangu.
Naam, siku ya Eid ala kul hal, baada kushalala Muzdalifa pale, kokota mawe, siku ya Eid kwanza anaanza na kutupa mawe, Jamratul Aqaba al-Kubra ya mwisho ile, atupe mawe saba, akabir.
Muzdalifa. Naam, na kuokota mawe ya naam. Jamra al-Aqaba. Mawe saba. Anakabir. Hapa kule tulilibusu jiwe Sheikh wakati wa umra, huku tunalipiga jiwe. Ina maana gani?
Sasa hapo Sheikh Rashid, yani kuna hikma nyingi katika ibadat tofauti.
Ndio, ndio.
Kutoa zaka si kuna zina hikma zake, na zingine tunazijua, kumsaidia maskini katika jamii, lakini kuna mambo mengi hatuyajui,
Ndio. Naam. Naam, naam, naam. Sheikh, je, lazima tuyajue Sheikh?
si lazima. Hapo kwanza tufanye sami'na wa ata'na.
Wa ta'ana ni taa mutlaqa.
Na katika ibadatul hajj ni fundisho, ni tarbia.
Naam.
Takriban 90% labda 99 sisi hatufahamu kwa nini tunafanya ibada hii, kwa nini tunaizungukia ile Baitul Atiq mara saba, kwa nini tunakwenda kubusu, na kwa nini tulale Muzdalifa, kwa nini tusilale Makka, wahakadha.
Kabisa, kabisa, kabisa. Mara saba. Kwa nini? Kwa nini kuna libuso jiwe huku tunalipiga jiwe? Na
Basi ile sami'na wa ata'na, kuonyesha unyenyekevu, ataslimu mutlaq, unyenyekevu kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu.
التسليم المطلق لأمر الله. الله. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo siku ya Eid ni siku ya furaha.
Ndio.
Hapo anatakiwa yani alhaji vile vile Akipata nafasi baada ya kushamaliza baadhi ya ibada zake awapigie simu ahli yake nyumbani.
Kuwapongeza Idi na vile
Na vile vile wapate kidogo yani itmiinan, yani kuwa mimi niko alhamdulillah salama mzima, nimefanya ibada yangu walhamdulillahi rabbil alamin.
liyatmainna na mzima na na
Yani kuonyesha furaha.
naam.
Baada ya kushamaliza kutupa mawe na baada ya kushamaliza kuchinja, anarudi kuoga, kujisafisha, kuvaa mavazi yake, mavazi mazuri kama haya Sheikh Rashid jazakallah khair, amama ile inang'ara na kanzu mashallah safi, unajipaka mafuta haliudi kadha, yani unakuwa wewe unaonyesha furaha.
Naam. Ndio. Kama yako Sheikh, umependeza. Bardan wa salam. Naam. Na naam. Allah.
Ni moja katika ibada. Siku yani wewe mwenyewe kupenda tu, la bali kujikaribisha kwa Mola wako kupitia kuvaa vizuri.
Kupitia kuvaa vizuri. Allahu akbar, Allahu akbar. Taban siku ya takbir wa tasbih wa tahlil kadhalika, naam, na mambo kama hayo.
Na watahlil. Naam. Siku ya Eid na siku ya 11, 12, 13, hizi zinaitwa ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurbin wa dhikri llah azza wa jalla, na kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Naam, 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 naam. Kunywa. Na ndio maana wakakatazwa watu kufunga tarehe 13.
Naam. Kufunga 13, naam, siku ya kula, ayam akl wa shurb.
Na ili ni siku nini? Naam, ni siku ya kula sio. Naam, naam.
Naam.
Sheikh, bila shaka baada ya kupiga tarehe 13 mwezi 21, tarehe 11 mwezi 21, tarehe 12 na walimutakhir atakayechelewa tarehe 13, bila shaka mtu anaanza kuiaga vipi aiage ili tupate kuaga watazamaji.
Naam. Mashallah.
Naam.
Subhanallah, yani hata ukienda mara 100, lakini ikifika wakati ule wa kuaga, basi utaona kuwa utaomba tu lazima, ya Allah la taj'al hadha akhir ahdi bi baitik, usijalie kuwa hii ni mara yangu ya mwisho, na ya Rabbi ukinijalia mimi ajali yangu ifike, basi nitakabal.
Naam. La ilaha illa Allah. Allahumma akhiru ahdi. Naam, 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 naam kabisa. Allahu akbar.
Ya Rabbi nipe ghufran, nisamehe madhambi yangu, nijalie katika waja wako as-salihin, waja wako wacha Mungu.
Naam. Allah, Allahu akbar.
Wakati wa kuaga, kusema kweli, unaona watu kutoka sehemu tofauti, watu rangi tofauti, na tangu mwanzo wa hija unaona watu lugha tofauti, kutoka sehemu tofauti, rangi tofauti, wote wako sehemu moja, wanaomba kitu kimoja, wanaomba Allah subhanahu wa ta'ala, maombi yao wote.
Ndio. Kabisa. Naam. Ndio. Naam. Allah. Ndio.
Yani mtu hahisi kuwa hapa hii sehemu ni sehemu ya mtu kufanya kazi kila sekunde, si kila saa, bali kila sekunde, kufanya dhikr na ibada na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabala amali yetu.
Naam. Naam. Kabisa. Naam. Naam, naam.
Naam.
Jazakallah khair Sheikh. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, pamoja na kuwa mtu atakabiliana na watu tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti, huko lazima aishi nao kwa billati hii ahsan, ili hakikisha kwamba vile vile ulimi wake unatamka asali, vile vile vitendo vyake ni vitendo vizuri vyenye kupendeza, lakini pia astahamili baadhi ya tabia, baadhi ya mapungufu ambayo yataweza kutokea labda kwa upande wa hamla yenyewe, msafara wenyewe, kila kibaya ambacho anachokipata huko hakikisha kwamba ni moja miongoni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anajalia katika mtihani wa hija wenyewe, katika ibada ya hija utamuinua daraja, utamfutia madhambi.
Subhanallah. Naam. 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 Ahsant. Ahsant. Naam. Naam.
Alikuwa na
Ni muhimu sana Sheikh kufahamu kuwa watu wanatofautiana katika tabia.
tabia
Kwa hiyo akifahamu hiyo kuwa la bas atasubiri.
inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha.
Naam.
Jazakallah khair mpendwa mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa kabisa, Sh.Zaher Al-Abdisalaam. Mwenyezi Mungu amjaze kila khairi. Umefikisha Sheikh, Mwenyezi Mungu ajalie katika mzani wa mema yako na wafanyia wepesi.
Amin. Amin ya Rabbi, jazakallah khair Sheikh Rashid. Inshallah leo umetuweka katika sehemu nzuri sana sana tena.
Allahu akbar, Allahu jazakallah khair, barakallahu fikum.
Shukran, jazakallah khair.
Ilikuwa ni wajibu kwetu sisi, unajua mahujaji kabla hawajakwenda lazima waelewe haya kupitia masheikh wao, ili wapate kuitathmini kwanza ile ibada kabla ya kuiendea, waijue, waitambue, kujua kabla ya kuitekeleza.
Naam. Amin ya Rabbi, barakallahu fik.
Jazakallah khair Sheikh Zahar.
Jazakallah khair Sheikh Rashid. Ahsant, ahsant.
Tubta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min manzila.
Ahsant. Amin, amin, amin. Ahsanta Sheikh Rashid.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Ahadi inshallah tukutane tena na tena katika kipindi chenu kizuri unachokipenda Nijuze. Tutakuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hadi vile jazakallahu khair.
Ali Maponi.
Asante, asante, asante.
Nijuze, kivuli cha amani.